Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitauhidi waddin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, na kukaribisha tena siku ya leo, tuendelee kwa pamoja kuzipitia na kuzisoma hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Najua kwamba wewe ni mpenzi wa TV yetu hii ya Al Ihsaan na ni mfuatiliaji wa vipindi vyake, basi karibu tuendelee na vipindi hivi vya kusoma hadithi za mtume. Hadithi hizi ni zile ambazo zapatikaniwa katika Sahihu al-Bukhari na katika Sahihu Muslim au moja ya vitabu hivi viwili. Lakini pia hadithi hizi ni hadithi ambazo ndani mwake zimebeba matukio, zimebeba visa ambavyo aidha vilitokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam au vilitokea katika zama za nyuma zilizopita. Na hadithi ambayo tunao leo tutataka tuipitie na tuangalie yale tutakayojifunza ndani yake. Ni hadithi ya bwana mmoja ambaye alijaribu kutoa sadaka, lakini sadaka yake ikaangukia mahali ambapo sipo. Almutasaddiqu alladhi wadaa sadaqatahu fi ghairi mawdhi'iha, mwenye kutoa sadaka ambaye sadaka yake aliiweka mahali ambapo sipo. Nini ambayo yameelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusu mtu huyu? Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyiduna Abu Hurairata radhiyallahu anhu. Sayyiduna Abu Huraira anasimulia ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama qal, kwamba Mtume amesema, qala rajulun, kuna mtu alisema. Maana yake ni katika zama za nyuma. Katika zama za nyuma huko kuna mtu alisema, na anayeeleza haya ni Rasulullah. Alisema nini huyu mtu? La atasaddaqanna al-lailata bisadaqa, kwa hakika nitatoa sadaka, nitatoa sadaka usiku wa leo, sadaka maalumu. Yani amesisitiza na akakokoteza maneno yake kwamba ona, leo nitatoa sadaka maalumu usiku tena. Fakharaja bisadaqatihi, usiku ulipofika huyu bwana akatoka na ile sadaka yake kwenda kuitoa. Na mwenyewe huyu bwana alikuwa hataki kujua amempa nani, na ndio maana akachagua sadaka yake ataitoa usiku. Sasa alipofika katika kuitoa kwenye giza, hataki kujua anayempa. Fawadaaha, akaiweka ile sadaka yake, yani akampa mtu. Kumbe yule mtu ambaye amempa ile sadaka, fawadaaha fi yadi zania, akaipeana katika mkono wa mwanamke mzinifu. Mwenyewe hajui, lakini ameipeana. Kumbe aliipokea ni mwanamke mzinifu, yani ni mwanamke wa kujiuza barabarani. Asubuhi ilipofika, hadithi inasema fa asbahu yatahaddathun, asubuhi ilipoingia watu wakawa wanaongea, wanaelezana wakisema, tusuddiqa llaila ala zania, usiku wa leo kumetolewa sadaka akapewa mwanamke mzinifu. Habari ishaenea mji mzima, na hii ni kuonesha haikuwa sadaka ndogo, ilikuwa sadaka ya kisawasawa, kama mwenyewe alivyosema, la atasaddaqanna lailata bisadaqa, leo nitatoa sadaka maalumu. Ilikuwa sadaka ya kueleweka kiasi ya kwamba watu mjini kwa lugha ya kisasa wameifeel, watu wameguswa. Kwa nini sadaka ya kisawasawa kama ile apewe mwanamke mzinifu? Watu wenye shida wako, Watu mayatima wako, ende akapewe mtu ambaye kazi yake ni kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuuza mwili wake. Watu ikawa wanahadithiana mjini, habari zikamfikia aliyetoa sadaka, akakuta kumbe sadaka yangu nimeiweka mahali ambapo sipo. Hakufanya jambo, alisema tu Allahumma lakal hamdu ala zania, ewe Mola, shukrani zote ni zako wewe juu ya ile sadaka yangu kuingia katika mikononi mwa mwanamke ambaye ni mzinifu. Akamshukuru Allah. Inaishia hapo? La, akaweka tena ahadi ya pili, akasema la atasaddaqanna al-lailata bisadaqa, kwa kuwa hii ya kwanza imeenda katika mahali ambapo sipo, basi usiku wa leo kwa hakika nitatoa sadaka. Hiyo itakuwa ni sadaka ya ngapi sasa? Ni sadaka ya pili. Usiku fakharaja bisadaqatihi, akatoka na sadaka yake na hataki kujua anayempa kama kawaida yake. Fawadaaha fi yadi ghani, alipoipeana kumbe yuamkabidhi mtu ambaye tayari ni tajiri, amkabidhi mtu ambaye mtu mwenyewe uwezo anao. Fawadaaha fi yadi ghaniyin, akaipeana kwa mikono ya mtu ambaye kwamba yujiweza na ana mali na ana uwezo. Fa asbahu yatahaddathun, asubuhi watu wakawa wanaongea, habari ishaenda kila mahali. Na hii yaonesha sadaka yake ya pili pia haikuwa sadaka mchezo mchezo, ilikuwa ni sadaka kiasi ya kwamba imeingia mikononi mwa tajiri. Watu watamani kwamba sadaka ile ingeingia mikononi mwetu, mbona akapewe tajiri, mwenyewe anacho. Watu wangapi ambao hawana? Watu wangapi wahitaji? Watu wangapi wenye matatizo? Aenda kupewa tajiri. Watu wakawa wanazungumza wakisema, tusaddiqa ala ghaniyin, imetolewa sadaka akapewa mtu ambaye ni tajiri, wakati wenye matatizo na shida tuko. Habari zikienda mpaka zikamfikia yule bwana mara ya pili. Yule bwana hakufanya jambo, alisema tu Allahumma lakal hamd, ewe Mola, shukrani zote ni zako wewe, ala ghani, juu ya kuijalia sadaka yangu ikaingia katika mikono ya mtu ambaye alikuwa hana haja nayo, kwa sababu yeye mwenyewe ni tajiri na ana uwezo. Lakini hakukomea hapo yule bwana, akasema la atasaddaqanna bisadaqa, na hata hii leo pia kwa hakika wallahi nitatoa sadaka, ambayo hiyo ni mara ngapi sasa? Ni sadaka ya tatu. Alipotoka na sadaka yake usiku, fawadaaha fi yadi sariq, akaiweka katika mkono wa mwizi. Mwizi mwenye kuchukua haki za watu, kupora mali za watu, amepewa sadaka. Usubuhi watu wakawa wazungumza wakisema, tusaddiqa ala sariq, kumetolewa sadaka akapewa mwizi, wakati wenye shida sisi tuko. Yule bwana akaona mara zote tatu nimejitahidi, lakini kila ninapoiweka naweka mahali ambapo sipo. Nimejaribu mara ya kwanza, imeingia mikononi mwa mwanamke mzinifu. Nimejaribu mara ya pili, imeingia mikononi mwa mtu tajiri hana haja nayo. Na mara ya tatu imeingia mikononi mwa mwizi. Mimi nataka iingie katika mikono ya watu ambao wahitaji, ingia katika mikono ya watu ambao hata hawana haja na wengine wanamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara zote tatu sadaka imeingia katika mikono ambayo kwamba sio mikono yake wala sio mahali pake. Huyu bwana wakati mwenyewe yuko zake katika hali zake au katika amelala, ghafla akajulishwa ya kwamba qila lahu, wakaambiwa amma sadaqatuka faqad qubilat, sadaka yako imekubaliwa, wala usiwe na shaka kwamba nilimpa mzinifu, nilimpa, sadaka zako zote tatu zimekubaliwa. Akaambiwa amma zania fala'allaha tastaifu biha an zinaha, huenda vile ulivyompa mwanamke mzinifu ikawa ni sababu ya kujichunga kwa hiyo sadaka asiende tena kufanya ule uzinifu. Na hii ni nukta yaonesha kwamba ilikuwa sadaka ya maana, ikiwa mpaka iwajulishwe huyu bwana kwamba ile sadaka Kuingia mikononi mwa mwanamke mzinifu huenda ikawa ni sababu akajizuia kupitia sadaka hiyo asifanye tena uzinifu. Kupitia sadaka hiyo mtu mpaka aache biashara yake ya uzinifu kupitia sadaka aliyopokea, akaamua kwa sadaka hii sendi tena kufanya uzinifu. Ni sadaka ndogo hiyo? Hii sadaka niliyopokea yaweza kunitosha na ikanikimu maisha yangu yote, nisiende tena kufanya uzinifu mimi. Bila shaka ni sadaka kubwa sana ambayo yaweza kumfanya mtu akaishi na akaacha kile kitendo cha uzinifu na maisha yake akawa mazuri. Akajulishwa kwamba huenda yule mwanamke mzinifu akawacha uzinifu kwa sababu ya ile sadaka uliompa, akawa mwanamke mwema. Kisha pia akajulishwa walaalla alghaniya ya'tabiru, na huenda yule tajiri ya'tabir, akazingatia, fayunfiqu mimma a'tahu Allah, na yeye akaanza kutoa sadaka katika kile alichopewa na Mwenyezi Mungu. Huenda yule tajiri yule ambaye sadaka yako ya pili imeingia mikononi mwake, ukaona mimi nimempa tajiri, huenda kumbe na yeye amekumbuka, mimi nina uwezo sitoi, angalia wenzangu mpaka naonekana kama vile mimi ni mhitaji kwa namna nilivyobakhili, naonekana kama vile mimi pia sina, kumbe ninacho. Huenda ile sadaka yako ulompa tajiri ikamkumbusha, na yeye pia akaingia katika orodha yenye kutoa sadaka kwa sababu yeye pia anacho. Kisha akajulishwa walaalla sariqa yastaifu biha an sariqatihi, na huenda yule mwizi akajichunga kwa sababu ya hiyo sadaka akaacha kuiba, akaacha uwizi. Hii pia ni nukta kuonesha si sadaka ndogo. Ikiwa mwizi ataacha uwizi maisha yake yote kwa sababu ya ile sadaka aliopewa, ni wazi haikuwa sadaka ndogo, wala haikuwa sadaka tu ya kwamba chukua na mimi nihesabike nimetoa. Ilikuwa ni sadaka bimaana alkalima. Ndugu yangu Muislamu, hii ni ndiyo hadithi yetu ya leo ambayo ameipokea al-Imamu Muslim. Twende katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kuchukua baadhi ya mafunzo kupitia hadithi kama hii ya mtu aliyetoa sadaka mara tatu na zote zikaingia katika mikono ambayo kwamba sio aliyotaka ingie. Jambo la kwanza ambalo tutakaniwa tujifundishe katika hadithi hii ni kuna kitu chaitwa fadlu sadaqati sirri wal ikhlasi fil amal, ubora wa mtu kujiwekea sadaka ya siri na anapofanya tendo lolote awe na ikhlas, yani alifanye kwa ajili ya kutaka thawabu na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mtu kuwa na sadaka ya siri ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yakaribia kupotea. Sadaka watu wanatoa, lakini je, wanatoa kwa siri au wanatoa kwa dhahiri? Wenyewe wanasema yuko bwana mmoja ambaye alitoa tangazo ya kwamba mtu yeyote akiwa na shida aje, mimi nitamsaidia. Akipita mahali ashatoa, mtu nini ashapeana masadaka. Shida ya huyu mtu ilikuwa ni moja, chochote anachokupa ni lazima watu watajua kwamba yeye amekupa. Kwa hiyo akikuona wapita barabarani huko kule, huanza kukunadia mbele za watu kwa nguvu, akakuita fulani bin fulani, vipi hali yako? Kila nilichokusaidia juzi kimekutosha ama nikuongeze? Njoo uje uchukue chingine. Watu wote barabarani, oh, kumbe amesaidiwa na yule. Hii tabia ndo tabia yake, ikawa yawakera watu kwamba kwa nini basi akitusaidia mpaka atutangaze? Si iwe sadaka ya siri tu umetoa, kwani mpaka watu wote wajue kwamba wewe umetoa? Watu wakagoma, wakawa hawendi kwake ila mmoja mmoja. Wengi ikawa ile tabia imewachukiza, hawakanyagi mlango wake. Huyu bwana akaanza kuona, mbona watu hawaji tena kuniomba? Na yeye yuko tayari kusaidia, mbona watu hawaji kuniomba? Mbona sikutani na watu wanaohitajia sadaka mabarabarani? Akaanza kuwatafuta. Bwana mmoja akaona, jamanini, tusimkimbie, haja ziko, shida ziko, tunahitajia watu wengine wasaidiwe, tumfundisheni kwamba anachokifanya Chamuondoshea thawabu mbele ya Allah. Toa sadaka, ifanye iwe ya siri, kuwa na ikhlas kwamba wataka thawabu kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Tutamfundisha vipi? Huyu bwana akachukua chombo akakitoboa tundu katikati, tundu ambalo ukitia pesa ile pesa itaanguka ndani ya lile tundu. Akaketi mahali akachimba mfano wa kijishimo hivi, kisha kile chombo akakiweka pale juu ya kile kijishimo, na kile chombo kina tundu. Akategesha muda ambao kwamba giza limeanza kuingia, ili huyu bwana akipita asilione lile tundu. Bwana alipopita akamwona mtu pale ana haja na mwenyewe apenda mambo hayo ya kutoa sadaka, lakini shida yake yatangaza watu. Alipopita, una haja, tayari akaanza kuweka zile sadaka zake pale, lakini akashangaa, mbona kila nikiweka hakujai? Manake yaweka kisha yamuuliza niongeze, bwana anamwambia ongeza, lakini akiweka tena yaona nkweupe, mbona kama sizioni hizi ninazoziweka, niongeze? Bwana anambia ongeza. Mwisho bwana akauliza, mbona sizioni hizi ninazoweka, zienda wapi? Yule bwana akamwambia, ewa, hapo ndio nilikuwa nataka tufike. Hizi sadaka zako unazozitoa kwa Mwenyezi Mungu zingelibakia ikawa waziona zikijaa, lau ungelizifanya ni za siri, ungelikuwa na ikhlas, zingelibakia na zingelijaa na wewe mwenyewe ungeziona. Lakini kwa nini huzioni? Kwa sababu wewe ukitoa wenda watangaza, zatumbukia kwenye shimo mbele ya Mwenyezi Mungu, huna kitu chochote. Kwa hiyo unapotoa ifanye iwe ni siri yako, usitake kila mmoja ajue, kila mmoja afahamu. Mtu amekufuata akwambia nisaidie na shilingi 50, unamwambia sasa hivi bana ninatoka kupeana 2000 hapo hapo nyuma. Mtu ameomba 2000 ili ajue kwamba wewe umetoka kutoa 2000, kulikuwa na haja gani? Ungemwambia tu kwa sasa sina, khalas, kuliko uitoe siri yako ya sadaka ulopeana. Sasa jambo hili ambalo ndio jambo la kwanza twajifundisha katika hadithi hii. Huyu bwana alitoa sadaka zake mara tatu na zote alizitoa kwa siri. Hata watu mjini walipokuwa wakizungumza kwamba usiku wa leo kumetolewa sadaka kwa mzinifu, usiku wa leo kumetolewa sadaka kwa tajiri, usiku wa leo kumetolewa sadaka kwa mwizi, watu walikuwa wakizungumza bila ya kumjua alotoa hizo sadaka ni nani. Na hata wale waliopewa pia na wao walikuwa hawamjui alowapa sadaka ni nani. Mwenyewe atakajulikaniwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hili ni jambo tutakalo tujifunze kupitia hadithi hii ambayo leo tumeisoma. Jambo la pili la kujifundisha, usibadilishe nia yako njema kwa sababu ya maneno ya watu. Mwenyewe ulikuwa na nia njema kabisa ya kusaidia kama ni mayatima, ya kusaidia kama ni maskini, kupita katika madrasa hizi na kulipia watoto fizo wanaodaiwa, au kuenda mashule na kulipia watoto wanaodaiwa, kuziangalia familia zisizojiweza mitaani, kuwapelekea futari. Mwenyewe ulikuwa uko tayari kufanya hicho kitendo chema na ukaanza kufanya. Kuna maneno mawili matatu yalipotoka, watu wakaanza kusema siku hizi watuonesha kwamba yeye pia anazo. Watu walipoanza kusema kwamba mashallah na yule pia, tayari ukaona wacha mimi niache. Watu waanza kunisema, mwingine wakwambia basi hata kama atoa sadaka niunga mifuko miwili, hata kama atoa sadaka ndio tuletee mchele kilo 5. Watu wanatoa magunia kwa magunia, watu wanatoa mabandali kwa mabandali. Waje leta kijigeleni cha mafuta cha lita 1 kisha wajiite umetoa sadaka wewe, namna gani wewe? Na mtu tayari akaona kumbe watu watoa bana, watu watoa mafuta lita 20, watu watoa mabandali, mimi napeleka vilita 3. Kwa nini? Acha niache. La, usibadilishe nia yako njema kwa sababu ya maneno yanayozungumzwa na watu. Sisi tuna tabia ya kuregeshana nyuma. Unachotakaniwa kukifanya usikubali tu kuregeshe nyuma. Hata leo hii mtu ambaye amejitangaza kwa maovu, amejitangaza kwa mabaya, ya muasi Mwenyezi Mungu, pengine yuwafuga manywele na nini, siku atakapoamua mwenyewe akaenda akajitengeneza nywele zake vizuri, akanyoa, akaamua akatia kanzu yake, akiingia msikitini tutamvuta nyuma.
Watu wataanza kumvunja moyo, vipi kwema, bahasha ishaingia nini? Twambie bana, na sisi hizo ngapi ngapi? Yani mpaka yule mtu aone kumbe mimi nilikuwa sifanani kuja mahali hapa, heri ningebakia kule kule, heri nisingekuja huku. Tumemvuta nyuma, twafanya kwamba kule kuja kwake pale ni kwa sababu kuna bahasha, kuna bakshishi, kwa sababu kitu gani kitu gani. Usibadilishe nia yako njema kwa sababu ya maneno yanayosemwa na watu. Hili ndio jambo la pili ambalo tutajifundisha katika hadithi hii kupitia huyu bwana ambaye ameitoa sadaka yake mara tatu, imeenda sehemu ambazo sizo, na hata watu waliposema bado hakukoma. Watu walisema mara ya kwanza akatoa mara pili, watu walisema mara pili akatoa mara tatu, bila kuwa na wasiwasi wala bila ya kujali. Jambo la mwisho la kujifundisha katika hadithi hii ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, ma naqasa malun min sadaqa, haijapunguapo mali eti kisa yatolewa sadaka. Pale unapozuia ukawa hutaki kutoa kwa kuwa ukitoa kitapungua, pale ndo wapunguza, ama pale utoapo pale ndo waongeza. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha, ma naqasa malun min sadaqatin, mali haijawahipo kupungua kwa sababu eti imetolewa sadaka. Jifundishe kitendo cha kutoa sadaka. Usikifanye kitendo hichi cha matajiri, usikifanye kitendo hichi cha watu wenye uwezo. Hata wewe pia unao uwezo wa kutoa sadaka kwa vile ulivyojaaliwa, ikiwa ni shilingi 5, ikiwa ni 10, ni 20, ni 100, ni 1000. Kila mmoja atapata thawabu kulingana na ule uwezo wake na namna alivyofanya. Bali huenda hiyo yako ambayo labda waiona ni ndogo ikawa ndiyo ina malipo zaidi kuliko yule mwenye kubwa. Na hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia katika hadithi yake, rubba dirhamin sabaqat alfa dirham, huenda dirhamu moja ikazishinda dirham 1000. Yani kwa lugha yetu sisi, huenda shilingi 100 ikashinda shilingi 1000. Alipoulizwa kivipi 100 ishinde 1000, akasema labda huyu mwenye 100, hiyo 100 ndo utajiri wake wote, hana nyingine. Akitoa 100 amekupa utajiri wote anaoumiliki. Lakini yule mwenye 1000 ana mamilioni. 1000 ametoa nini katika mamilioni alionayo? Huyu wa 1000 atakuwa hajamfika huyu wa 100 katika ubora, kwa sababu huyu wa 100 ametoa mali yote, huyu wa 1000 hajatoa hata senti 5 katika mamilioni alionayo. Ni wewe ndio waona 1000 ni nyingi, lakini kwa zile alizonazo yeye hata sumni bado inakuwa aisabika hajatoa. Kwa ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo la mwisho ambalo tutajifundisha kupitia hadithi hii. Na hapa ndipo ninapofika mwisho wa kipindi hichi chetu cha leo, na mambo haya ambayo tumejifundisha ndani yake, na hii hadithi ya Mtume iliyokuwa ikimwelezea huyu bwana aliyetoa sadaka zake lakini zikaenda mahali ambapo sio mahali pake. Inshallah taala tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie katika haya tuliyojifundisha, na atujalie tuweze kuyafanyia kazi, na atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.